Kote kote, alafu labda baadaye naweza kwenda kwenye manani zaidi tuweze kufahamiana uzuri. Sasa nije kwenye afya za wababa. Haya yote niliyozungumza, sawa, sisi wanaume hatupati fibroids, lakini hayo makorokoro mengine yote, kukaa kaa, kufanya mazoezi na nini, inatuathiri. Sasa kwa wababa kuna tatizo kubwa sana na ambayo inasumbua watu wengi, pamoja na kwamba hizo makansa yapo, high blood pressure yako na vitu vingine. Nataka nizungumze kuhusu prostate, maana hii ni shida kubwa. Na juzi juzi hapa mmesikia kule bungeni wakawa wanasema serikali itafute ni jinsi gani ya kuwasaidia wanaume waweze kupata nguvu zao za kiume. Sasa watu wengi wanakuwa hawafahamu kwamba ni nini kinasababisha. Sasa hii prostate ni kitu gani? Ni kadudu kadogo sana ambako kanafanana kama size ya karanga hivi. Unaweza kuunga karanga mbili, ni kadogo sana. Kama unavyoona kwenye screen hapo, hilo la juu ni kibofu cha mkojo. Sasa kimsingi mwanaume akikaribia miaka 40, kwa sababu ya ulaji mbovu na lifestyle kwa ujumla, kwa njia moja au nyingine huwa ina enlarge hiyo prostate. Sasa unakuta sasa mlango haufungi vizuri, na maana mkojo unakuwa unapita pita, na ndio maana wakati mwingine mnaona mtu anashika ukuta anakojoa na vitu kama hivyo, ni matatizo hayo. Sasa dalili zake ndio hizo, mtu anakuwa anataka kukojoa mara kwa mara au anaanza kuwa less active sexual wise. Nadhani ndio maana wanataka kusema serikali isaidie nguvu za kiume zirudi. Sasa watu wengi hawafahamu kinachotokea hapo, wengi hawafahamu kabisa, na hii elimu inakuwa haitolewi vizuri, kwa hiyo ndio maana inakuwa ni matatizo. Hapa najaribu tu kuzungumza kiasi uweze kufahamu. Sasa nimezungumza inaweza hii lifestyle kwa ujumla, ulaji mbovu, au huko nyuma uliwahi kupata gonorrhea hizi, si syphilis, au tu kimeenlarge, au ni kansa kabisa. Kwa hiyo kuna vitu vitatu vinaweza vikatokea, either ni kansa au kimepanuka tu kimeenlarge, au ulipata hayo magonjwa huko zamani. Sasa kenyewe mnavyokaona ni kadogo fulani, lakini kanapopanuka sasa kanaharibu hata mfumo mzima, kukojoa ni shida, kupata choo ni shida. Hii sehemu ya kiuno unakuwa unasikia maumivu fulani, kwa hiyo unakuwa ni mvivu. Ni tatizo kubwa kwa wanaume, naweza nikakwambia ni tatizo kubwa. Shangae watu wengi wanasema wanasingizia wanaangalia mpira, kumbe inakuwa sio mpira kweli, lakini anaogopa kurudi nyumbani kwa sababu ana tatizo hilo na afahamu kwamba ni tatizo. Kwa anasema nilikuwa naangalia mpira, tulikuwa kwenye kikao si cha nini na vitu kama hivyo. Ni matatizo hayo. Na dalili nyingine ndo zile mnaweza mkaona nyewe mnaonisikia wa baba hapa na wamama mnanisikia, siku ukienda kwenye harusi za watu, naomba uwae, angalia wanaokuja, kama wako wawili mke na mume, angalia wanatembeaje, na mke kamshika mume mkono au kila mtu anatembea kivyake vyake. Wengi ukiona mwanamke anatembea kivyake vyake, mume kivyake vyake, basi ni dalili tosha kwamba kuna tatizo hapa. Maana wanawake huwa hawafichi feelings zao, wanawake huwa hawafichi, wanaume ndio watu fake. Unakuta mwanaume anaumwa lakini hasemi kama anaumwa. Sasa ilivyo, na kuna dalili nyingi kama nilivyozungumza, na bahati juzi hapa nilivyozungumza, watu walienda Mnazi Mmoja pale kuchekiwa, walienda wanaume wengi, walienda kwa sababu walikuwa watumii kipimo kama unavyokiona hapa. Kuna vipimo aidha wanakupima damu au wanakuingizia kidole sehemu ya haja kubwa. Sasa ni mwanaume gani unasikiliza ungependa uingiziwe kidole? Sasa Mungu alivyokuumba hujaumba huo unaingiziwa vidole sehemu ya haja kubwa. Na kuna wakati wale watu tutangazia wanaume twende Liters Club tukapime, hamna mtu alienda, watu waliogopa kwa sababu nani anataka kupenda kuingiziwa kidole? Kwa hiyo ni vizuri ukafahamu ni shida hiyo, ni tatizo la wanaume, ni tatizo kubwa. Kwa hiyo ni vizuri tukatafuta ni jinsi gani tunaweza tukajisaidia kuondokana na vitu kama hivi. Sasa angalia ilivyo hapo kwenye screen, unaweza ukaona huyo mtu anafanyiwa hiyo kipimo cha kuingiziwa kidole. Sasa unaona style pembeni hapo, kuna style ya kwanza, ya pili, ya ngapi. Kwa hiyo ukienda hapo, na hasa hospitali zetu nyingi pembeni pembeni huko wilayani huko, wanakuwa hawana muda zaidi ile wakutaka kupima damu yako na nini, wanaona tu labda njoo tukupima haraka haraka, kwa hiyo wanakuingizia kidole. Sasa wababa mnaonisikia hapa, ile ni tatizo kubwa. Sasa kama upendi ya kufike haya, tafuta ni jinsi gani unaweza ukajiweka sawa sawa. Ni tatizo kubwa sana hiyo unayosema nguvu za kiume kubwa, na hii pia ni chanzo kimojawapo. Na sasa ni vitu gani vinaweza vikatusaidia tukaiweka prostate yetu vizuri? Ndio vitu nadhani vya kuzingatia zaidi. Kwa hiyo ndio lengo la kipindi is Health Talk, jaribu kusaidiana ni vitu gani tufanye ili viweze kusaidia. Cha kwanza ambacho unatakiwa ufanye kama unataka uwe vizuri mwanaume uitwe baba hasa, basi hakikisha unakula vyakula vinavyostahili, proper nutrients. Sasa bahati mbaya tunamkanga asubuhi na masupu na chapati hapo, tunakula vitu vya aina moja tu karibuni hivi. Angalia hizi kabila zetu hivi. Ukienda Bukoba kule wanakula matoke, ukienda wapi huko Upareni wanakula makande, ukienda Musoma kule ugali na vitu kama hivyo.
Sasa tunashindwa kula mboga mboga na matunda na vitu kama hivyo. Kwa hiyo cha msingi tu hapa ni vizuri ukaweza kufahamu kwamba tule vyakula vizuri zaidi itaweza kutusaidia kujiepusha na vitu vingine vingi. Kitu kingine ambacho inatakiwa tufanye mbali ya kula matunda na mboga mboga kila siku kila siku kila siku. Bahati mbaya ukimleta mtu Dar es Salaam au mtu mikoani huko ukampa mboga anasema mimi kwani nimekuwa mbuzi, mimi nimekuwa ng'ombe. Anataka vitu vitamtamu na nini. Kitu kingine cha pili ambacho natakiwa wanaume tuzingatie, kama tunataka prostate yetu iwe vizuri, basi tupunguze uvutaji wa sigara na ikiweze au tuache kabisa na unywaji wa pombe. Sasa pombe watu wanakunywa sana. Pombe watu wanakunywa sana, ndio hiyo. Sasa ni njia mojawapo pia ya kuweza kukuletea matatizo. Sasa sijasema usinywe pombe, sijasema usivute sigara. Mimi nasema hivi ni vitu vinavyosababisha prostate yako isikae sawa sawa. Usije ukanichukua vibaya hapa. Na kingine ambacho kinaweza kutusaidia tukaweka kujiweka sawa ni kuhakikisha tunafanya mazoezi ya mara kwa mara. Tumeizungumza tangu mwanzo, lakini hapa najaribu kwenda specifically kwa wanaume. Kama unataka uendelee kuwa mwanaume sawa sawa, wa mama mnaonisikiliza hapa, kama mume wako tayari na matatizo hayo, basi umwamshe asubuhi akafanya mazoezi, atembe tembee huko na nini, mtaweza kumsaidia. Kitu kingine cha nne ambacho kinaweza kusaidia ni kujaribu kupunguza kukaa kaa, tujaribu kuwa much active. Maana watu wanapenda kukaa sana kwa muda mrefu, unaangalia mpira, unaangalia nini, ana kiti cha kunesanesa hivi. Hiyo ni dalili mojawapo pia ya kuweza kufanya uje upate hayo matatizo yote ambayo tunayazungumza. Kitu kingine ni kujaribu kuavoid kuvaa vitu vinavyobana, hasa nguo za ndani. Na hata kama tunanunua nguo za ndani, basi ununue nguo ambayo inapitisha hewa. Na hata ukalala usiku, basi ulale hewa ipite. Na si hivyo tu, hata hizi simu, wababa mnanisikia hapo, simu hizi tujaribu kuziweka mbali. Mnapolala msitoe, ziache hata huko sebleni. Sasa shida ndo siku hizi mko kwenye WhatsApp, mko kwenye nini, huyu anapiga simu, huyu anatuma message, mwingine anazunguka anaikuta kule, inaleta shida, ugomvi na nini. Lakini nachotaka kusema, msilale na simu kwenye vyumba vyenu vya kulala huko, au kitu chochote cha umeme huko, si kompyuta, toa, lala, upumzika na nini. Kwa hivyo vitu pia vinachangia. Hata kama unanyonga baiskeli, basi inyonge kiwastani. Ukinyonga sana sana pia inaleta shida. Ukiweka laptop kwa mapaja inaleta shida. Kwa hiyo najaribu kuzungumza kuhusu baba, ni jinsi gani tunaweza tukakaa mbali na vitu kama hivyo. Na kingine ambacho wanashauri pia, kama inaweza ikakusaidia. Sasa hii ni kwa wale ambao wameoa, msije mkanichukua vibaya hapo vijana nyie. Na siku hizi mnakula masupu ya pweza na nini huko, mnakuwa very much active. Kwa hiyo najaribu tu kuwekeni sawa hapa kwamba tukiweza kuweka haya mambo sawa sawa, tukala na nini, tunapunguza possibility ya kupata hivyo vitu vyote hivyo. Sijasema kwamba unaweza usipate, lakini unapunguza kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu mwili wako unakuwa uko sawa sawa. Hii kula kula madawa, kula kula madawa, unakuwa umepunguza kwa asilimia kubwa, lakini watu wengine wanaona ni sifa kula dawa na vitu kama hivyo. Sasa hapo nilikuwa nazungumza kuhusu wababa, nimezungumza wamama na fibroids zao. Nataka nizungumze kitu kingine pia ambacho kinatupa shida. Mara nyingi tunakula mara tatu kwa siku, lakini chooni hatuendi mara tatu. Kwa hiyo unajikuta sasa watu wengine wanaenda mara moja. Kuna baadhi ya watu wanaenda mara moja kwa wiki chooni, hasa watu wa group A wana matatizo sana na kupata choo mara moja au mara mbili kwa wiki. Hata watu wengine wa group O pia, kwa sababu ya kula vitu ambavyo havistahili, kwa hiyo wanapata choo kigumu. Kimsingi choo inatakiwa kuwe laini. Unaona sasa kitendo cha kurundika uchafu kwenye utumbo wako mpana unaleta shida. Kama unavyoona ule utumbo ulivyokaa, umekaa kama N. Kwa uchafu unapokaa muda mrefu, umekula mara tatu na chooni unaenda mara moja, hivyo vingine vinaenda wapi? Kuoga tunaoga mara mbili, unaoga asubuhi, unaoga jioni. Sasa nakula tunakula mara tatu. Sasa ni lini tunasafisha huko tumboni? Kwa matokeo yake hii nayo inakuja kuleta shida. Hii nayo ya kukaa na uchafu ni kiashiria kimojawapo cha kuleta matatizo ya prostate, kuwa less active sexualized, hata wamama pia kuja kupata matatizo ya fibroids na vitu kama hivyo. Kwa najaribu kuonyesha uone, inatakiwa tupate choo laini, na ukienda kule chooni usisukume, unapokaa kitoke chenyewe. Sasa wamama wengi, hebu angalia hizo tumbo hizo. Sasa unadhani ni nini kilichojaa? Huyo sio mjamzito, huyo upande wa kulia hapo juu sio mjamzito. Ni nini kimejaa huko ndani? Nadhani sasa unaelewa ni vitu gani huwa tunakuwa tunavijaza huko ndani. Sasa angalia huyo. Sasa wale wengine mtaniwia radhi, bahati mbaya hatuonani hapa, sijui unanisikiliza, unaangalia hapa tumbo lako likoje. Lakini zamani Afrika huku ukiwa na tumbo wanasema